Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Saa 6 na dakika 31 leo tena kwa hewa. Mimi ni Husna Abdul, niko na GEAH Habib, Musa Hussein pamoja na Jose Maga. Hekaheka ya leo juu ya mti.
Kutoka wapi?
Inatoka kuna sehemu moja panaitwa Msigani, sio kama mnapajua Dar es Salaam hii.
Msigani.
Msigani mpajue?
Kama kupasikia eh?
Wilaya.
Kinondoni, ndo Kinondoni, Madale, kama unaenda Madale kwa hivyo.
Eh, huko huko juu.
Kwa mbele kuna sehemu panaitwa Msigani. Jana nilikuwa huko. Na nilienda huko bwana, kuna tukio limetokea, ilikuwa Jumaa ngapi? Nafikiri ilikuwa sijui ni Ijumaa ndio ili tukio ambapo lilikuwa limetokea bwana. Baada ya asubuhi asubuhi, unajua ile watu wanawaiwai kwenda makazini na nini, wa maeneo ya kule kuna njia huwa wanapita kwenda kutokea kwenye mwendo kasi. Kufika maeneo yale wakakuta kuna mtu ambaye wanamfahamu ni wa eneo hilo kwamba amejinyonga kwenye nyumba, amefunga hivi shuka juu kwenye kenchi amejining'iniza. Sasa watu walivyomuona pale, usi fulani, usi fulani, imekuwaje tena mpaka imetokea hivi? Ikabidi wanakijiji pale wapigiane simu na nini na nini kupeleka taarifa nyumbani kwake kwenda kumueleza mkewe. Lakini cha ajabu watu wamefika pale sasa wanaanza kugonga mlango kwa ajili ya kumuamsha mke wake, kumwambia kwamba mume wako yuko huku amejinyonga. Wanaona kimya. Mbona mlango haufunguliwi jamani, mbona hivi katika harakati za, lakini wanamsikia mtoto ndani. Wanamsikia mtoto ndani anamuamsha mama yake. Mama amka, mtoto mdogo ana miaka 4. Kwa hiyo majirani, ne mtu chungulieni jamani, tafuteni mti chungulie. Kwa anachungulia anamuona yule mama amelala lakini akiwa hana nguo. Mtoto anaomba muamshe mama, anasema mama haamki. Kumbe mama naye alikuwa ashafanya nini? Ashakufa. Lakini baada ya watu kuingia ndani kuangalia kile kifo chake wakajua kabisa kwamba mama ameuliwa, kwa sababu naye alikuwa kama amenyongwa na ameingizwa shuka mdomoni. Na puani, jinsi tukio ambalo lilivyokuwa. Sasa kuna kaka ambaye yeye ni mwenyeji wa eneo hilo, nilizungumza naye jana, ambaye ndio kati ya watu wa kwanza kupigiwa simu na majirani ambao walikuwa wanapita njia kwenda kazini. Ni yeye alipigiwa simu kwamba nenda mshtue mama fulani, mwambie mume wake yuko huku amejinyonga.
Na rafiki yangu ambaye alikuwa anaelekea kwenye mizunguko yake, ambaye tunafanya kazi zetu pamoja. Alivyonipigia simu akanielekeza, akaniambia kwamba bwana, yule jirani hapa anaonekana amejinyonga, embu nenda hapo nyumbani kwake umwangalie mkewe, maanake nimemwagiza mke wangu naye nimempigia simu hapo. Sasa wakati ananiambia vile, nafika hapa nyumbani nakuta tena inaonekana kwamba watu wanajaribu kuitana kwamba yule aliyelala ndani mwanamke ambaye naye huku haamki. Ikabidi nitoke nielekee sasa kwanza kule nikaone ule mwili wa yule marehemu kule, mwanaume ambaye alijinyonga kwenye nyumba, ni site ile haijaisha, alifunga ile shuka kwenye linta, alipanga tofali, hatimaye alivyozipangua kweli akawa amefanikiwa kujinyonga. Sasa tulivyorudi huku ikaonekana ndani kuna mtoto na mtoto analia, mama mama, okote hela zako zinamwagika hizi chini. Mama harespondi, yuko kimya. Sasa huku majirani wameshatanda, huku tunajaribu kulipigia simu jeshi la polisi, lili take time sana kufika. Maana kuanzia muda ule ilifika kama mwenye mida ya saa 4:30 au saa 5 kasoro. Kuanzia ile asubuhi, yani saa moja moja saa 2 tumeanza kufanya mawasiliano yale. Kwa sasa polisi, mimi binafsi niliwapigia. Nikawapigia, nikaomba, nikapata polisi wa Madare hapo, nikapata namba mkuu wa kituo, nikamwelekeza ile situation kwamba huku inaonekana kuna mtoto yuko ndani na mama yake haongei chochote na baba yake ameonekana amejinyonga. Kwa hiyo pia huyu aliyeko ndani hatuelewi yukoje, ila mtoto anaamsha mama yake lakini mama haamki.
Umeona, lakini baadaye polisi wakafika eneo la tukio.
Baada ya muda wakawa wamefika wote, polisi na gari yao. Walivyofika wakajaribu kuangalia mlangoni pale, wakaita mtoto, naona alipatwa na usingizi akawa amelala, akawa yuko kimya, na watu pale wakapata taharuki, labda mtoto naye inaonekana uhai umemtoka, mpaka watu wako njia panda kidogo. Sasa baada ya kutaka kuvunja wakahisi kwamba huenda funguo, maana mlango unaonekana umefungwa kwa nje, ikabidi wakasema ngoja kwanza tutoke hapa twende kwanza tukamwangalia yule marehemu mwanaume huko alikojinyongea. Tukatoka tukaelekea mpaka kule sehemu ambapo alijinyongea yule mwanaume. Baada ya kuwa wamemcheki, tukaomba vijana kumfungua pale, tukamshusha chini, akasachiwa, akakutwa na ile funguo ya nyumba. Kwa hiyo alivyochukuliwa pale watu tukapakia ule mwili kwenye gari.
Tukachukua ile funguo ilichukuliwa na hatimaye tukarudi mpaka huku nyumbani kuja kufungua ule mlango. Ikaonekana kwamba hata yeye yule mwanaume ndo aliyemuua mkewe, kwa sababu mwanamke alikutwa amekufa, na inaonekana kama vile ndo hivyo kwamba hakuwa amevaa nguo yoyote. Na watu sasa walikuwa wakichungulia dirishani wanamuona mwanamke kalala, na watu hata walivyokuja polisi walishauri kwanza wa kuingia humo ndani awe mwanamke ili amfunike, then watu wengine ndio wafate. Wakaojua majirani. Mtoto sasa baada ya kufungua mlango ndo mtoto alitolewa. Alivyotolewa pale kuna jirani mmoja akamchukua akaondoka naye. Baada ya pale basi ukachukuliwa mwili wa mwanamke nao ukawekwa kwenye gari, hatimaye wakapelekwa mochwari.
Lakini nilipata nafasi ya kwenda nyumba ya msiba kwa sababu wamezika juzi Jumatatu. Mimi nimefika pale jana Jumanne, nikakutana na dada wa mke wa huyo mwanamke, yani dada wa marehemu, ambapo naye nikataka kujua taarifa zilimfikia vipi na labda alipata chochote, sababu ilikuwa ni nini mpaka ikapelekea mdogo wake kuuawa na mume wake kujiua.
Msiba mimi nilipokuja nikakuta maiti washapeleka Mwananyamala.
Ulipigiwa simu na nani?
Nipigiwa simu na mdogo wangu alikuwa hapa nyumbani.
Mhm.
Aliniambia dada, rudi nyumbani kuna matatizo, lakini hakuniambia matatizo gani. Mpaka nafika hapa naingia ndani, ndo kuna mama mmoja anakaa pale juu, ndo akaja akaniambia mwanangu, ngoja nikwambie tu kilichotokea hapa, uwe tu una moyo.
Mm. Mm.
Nikamwambia ndo nina moyo.
Mm.
Ndo akaniambia kwa sababu bahati mbaya mdogo akakutwa ndani kafariki, na mume wake kashuka kule bondeni, wamemkuta naye kafariki, lakini wamemkuta kajitundika. Ndio hicho tu nilichokuja kuambia.
Ulivyouliza kwa nini
Kuuliza kwa nini, kwa sababu aliniambia kwamba shingoni, ondoka na funguo, mtoto akabaki ndani na mama yake.
mdogo?
Kwa asubuhi watu wakakuta mtoto yuko ndani.
Kwani ni usiku ule tukio?
Naona ilitokea usiku kwa sababu mimi nilikuwa kazini. Ilitokea ni usiku, asubuhi ndo watu wakashtuka, baada kuna watu walikuwa wanapita wanaenda mwendo kasi kule kwenye viwanja vya uvamizi, kwa sababu walikuwa wanamjua, ndio wakapiga simu, jamani, huku tunaona kuna fulani yupo huku kajining'iniza huko nyumbani kwao, kweli kuna watu walikuwa wanakaa pale, walikuwa wamepanga pale, wakachungulia mle ndani, baadhi ya watu walikuwa wamepigiwa simu, wakamwona mtoto na mama, wakamwambia mwamshe mama yako. Mtoto akajibu mama haamki, kalala. Na mwamsha mama achukue hela zake zimemwagika chini, lakini mama kalala, haamki.
Huyo ni dada.
Nimekuuliza Gea, kuna umbali gani?
Mbali kutoka ambako anaishi mpaka baba alipojinyonga ni mbali.
Mbali Anapoishi ndo mkewe alipomuua humo ndani.
Alipokutwa.
Yeye alipoenda kujinyonga mbali sana.
Mbali. Mbali kabisa, kama unashuka bondeni, yani ni kama njia kutaka kutokea barabara kubwa kwenda kupanda magari, ni mbali. Yani kama sio alikuwa anaondoka, baadaye wazo likambadilika, akaona bora tu na mimi nijiue, lakini ni mbali, ametembea sasa. Alafu ile kama wanavyosema kwamba tukio ni usiku, kwa sababu asubuhi watu walikuwa wanaenda kwenye makazi, ndo wanaenda makazini, ndo wamemuona asubuhi sana, yani saa 12 ile saa 1
Kwa maana basi na yule mkewe amemuua usiku.
amemuua usiku. Na ndio maana mtoto yule anaongea lakini hajui chochote kiukweli. Mtoto anaonekana pia alikuwa amelala.
Inaonekana ya baada ya kuamka ndo kakuta hivi.
Ilikuwa usiku sana. Kamkuta mamake hivyo anamwamsha haamki. Tuendelee kumsikiliza dada.
Ndio basi watu wakasema subiri twende polisi. Wakaenda polisi.
Katoto kanaongea.
Anaongea. Walipoenda polisi ndio basi wakapeleka maiti kule, tukawa tunaendelea tu na uchunguzi.
Kwa hata hamjagundua kisa sababu nini?
Hatujagundua mpaka dakika hii. Kwa sababu hivyo kamilika ule uchunguzi Jumapili, sisi tukaambiwa tu Jumatatu njooni mchukue mwili wenu mkazike. Ndio tukaenda kuchukua jana tukazika.
Na mwanamume ashazika.
Wamezika wote pamoja.
Alafu na sio katokea mvutano wa kwenye kuzika kwamba mlikuwa mnataka mfanye msiba nyumba moja sio kwa.
Yaani wao walikuwa wanataka tuhamishe hapa, sisi tuende kwao, sisi tukasema haiwezekani.
Mm.
Tulikataa. Hakufunga ndoa wala hakumuoa. Msiba tulifanyia sisi hapa, lakini maiti tuliagia pale alipokuwa anaishi, kwa sababu ilikuwa bado tunaendelea kuvutana. Dakika za mwisho watu wajumbe na nini wakasema basi tu kwa kumaliza ugomvi tuagie sehemu alipokuwa anaishi wao marehemu na mume wake. Kwa hiyo tukaagia pale alipokuwa anaishi. Tulipotoka pale tukaelekea makaburini.
Mtoto hamjamuuliza chochote.
Mtoto naona alikuwa amelala.
Hajui chochote.
Alikuwa amelala yule. Yeye anapoamka asubuhi kakuta mama yake anakuambia mama kalala. Na maana wakati natokea ile tukio mtoto naona alikuwa amelala. Kama angekuwa macho angeongea kitu alichokiona.
Kweli, kwa sababu mtoto ana miaka 4 unajua eh?
Sio mchezo.
Angeweza kusimulia chochote.
Ili tukio gani nakumbuka kuna tukio kama hili ulilizungumzia vile vile kutoka Mwanza nafikiri. Kama sio Mwanza sijajua ni mkoa gani, ambao mwanaume alimpiga risasi mkewe
Piga risasi Mwanza ilikuwa.
Mwanza.
alafu na yeye akajipiga risasi. Mara nyingi matukio ambayo mume anamuua mke na mke na yeye anajiua, mara nyingi inakuwa ni ngumu sasa kujua nini chanzo, kwa sababu wanakuwa wanakufa wote.
Lakini mke alipona yule. Yeah.
Mwanamke alipona?
Mwanamke alipona.
Hapana.
Alifariki wote pia?
Wote.
Wote wawili walifariki ile.
Ah, okay.
Yaani stori zake zinakuwa kama hivyo, yani mara nyingi waga tunabahatisha, labda unasikia labda wivu wa mapenzi.
Ndio hivyo.
Lakini matukio ambayo yamekuwa yakitokea sana.
Kama hapo maneno sasa ya wananzengo ambayo hayana uhakika au niseme hayajathibitishwa. Maneno yapo kwamba oh, sijui mwanamume aligundua kwamba mke wake anatumia sijui dawa za VVU ARV, sijui aligundua, alivyogundua ndo ameamua.
Hayo ni maneno.
Hayo maneno sasa, yani vitu ambavyo havina, kwa sababu hata ndugu wenyewe wanakuambia pamoja kwamba polisi wamefanya uchunguzi lakini bado hawajawapa majibu kwamba amegundua kitu gani. Lakini hayo maneno tu ya majirani kwamba oh, inasemekana hivi alikuta sijui nini, mara polisi walikuta sijui hizo dawa pembeni, yani vitu vingi, kwa sababu marehemu mwenyewe mwanamume alofanya ile tukio hajaacha ujumbe wowote.
Lakini nadhani kwa upelelezi ukiendelea wanaweza kubashiri chochote, kubaini chochote ndani. Hata kwenye simu zao huko na nini.
Maana na marehemu amekutwa na simu Mwanaume
Kuna kitu tu. Kuna sehemu kuna ujumbe ambao unaweza ukatoa picha.
simu yake imechukuliwa pia, imechukuliwa na polisi, wanafanyia bado uchunguzi.
Yaani wewe acha tu.
Lakini bwana, ndio hivyo, tukio la kusikitisha, mtaa mzima umepooza, wakajisemea wenyewe tumepooza yani wamekatika pozi, maana hawakusema sana
Lazima kuna tahayari inatokea, tahayari fulani.
Ile kubwa sana.
Sana.
sana
Heka heka leo na sisi vile vile imezidi kutuongezea baridi kama hapo mtaani ambapo tukio hilo limetokea kiukweli.
kwa kweli.
Wenyewe imezidi kutupa wakati mgumu zaidi. Habari hizi zinakuwa nzito sana.
Sana.
Lakini mimi naumia sana na matukio haya ambayo watu wanaokuwa wanaamua kujua yanavyotokea mbele ya watoto wao, kwa sababu hili sio la kwanza Gea. Matukio mengi utasikia kama hivyo, watoto walikuwepo na vitu kama hivyo,
Au baba kamuua mama, mtoto kaona, baba kakimbia.
mtoto kaona. Yani inakuwa ni matukio. Unajua mtu anayeamua kujiua anakuwa kaamua yeye. Kwa hivyo huwezi kujua kama huyu atafanya kitu gani, kwa sababu ukute mpaka mwanamke anafikwa na alio pengine hakujua kama huyu angeweza kufikia hatua hii mpaka kuuana. Muuaji ndo anajua anachodhamiria.
Sana.
Sasa yale mambo anavyoyafanya mbele ya watoto ni mbaya sana, kwa sababu kama wewe ulishaamua mimi maisha basi tena kutokana na matatizo yangu, unavyomwekea mtoto kumbukumbu mbaya kwenye maisha yake,
Haipendezi. Kuna mtoto mmoja, sijui kama unakumbuka hii issue.
unamweka kwenye wakati mgumu sana sana.
Ilitokeaga mtoni, sijui kama unaikumbuka. Kuna baba alimuua mke wake mbele ya mtoto, mtoto akiwa anaona. Mtoto akawa anasimulia.
Fikiria.
Matokeo yake mtoto kwenye msiba akakikaa kama hivyo, watu wazima wanataka kumuuliza, anaziba macho. Yaani kama vile hataki kuona kile kitu, anafikiri kiko mbele yake, yule mtoto anajiziba hivi yeye mwenyewe. Jinsi vile babake alivyokuwa anamfanyia mama yake.
Kabisa. Lile ni jeraha ambalo anakuwa nalo kwa muda mrefu sana.
Yaani sijui hata yule mtoto itakuwaje.
Itakuwaje? Fikiria. Basi
Athari yake
Anaziba macho
wakati unaifikiria nafsi yako kwanza, kwa sababu wewe mpaka ukishaamua mimi najiua, kwanza ni kosa kujiua. Lakini wewe unavyoamua mimi nataka kufanya hivi, usilete athari kwa watoto.
kabisa.
Ambao unajua kabisa, yani unataka kumwekea kitu gani?
Na yani ukitaka kujua tusheta athari kwa watoto. Mtoto umemwacha.
Umemwacha peke yake sawa, umeacha familia nini, lakini kujiua mbele yake pia ni tatizo jingine. Kwa maana anaona kila ambacho ulikuwa unaendelea.
Yaani tuangeenda kujua ungejificha yani.
Anamuua mama yake, unamuona kabisa hivi.
Mtoto kaona kila, alikuwa anasimulia kila kitu.
Anasimulia kila kitu.
Nakumbuka yule mtoto anahadithia baba alifanya hivi, akachukua hivi, mama akatoka damu hivi, akafanya hivi.
na kumharibia pia maisha yake. Yeah.
Yaani anaelezea kila kitu, afu baadaye anajiziba uso, anaogopa.
Fikiria. Mimi ni Husna Abdul.
Mimi naitwa Gea Habib.
Jose Mara.
Mkubwa Musa Hussein.
Perfect huyu hapa.